Yes, tukio lililomkumba Sadio Mane baada ya kumpiga ngumi usoni Leroy Sane linaelezwa likawa limechagiza presha kubwa kwenye mahusiano yake na klabu hiyo ya Bayern Munich. Lakini pia inaelezwa kulingana na fomu ya sasa ya Sadio Mane pamoja na injury zilizomkumba ambazo kwa kiasi fulani zimepunguza uwezo wake, huenda ikawa ni sababu pia ya Bayern Munich kufikiria kuachana naye, ikiwa pia ni wanampango wa kutafuta striker mwingine kuelekea msimu ujao. Taarifa za ndani kabisa zinaeleza ya kwamba Sadio Mane alifiwa na shangazi yake mwishoni mwa weekend iliyopita kabla ya mchezo wao wa UEFA dhidi ya Man City, hali ambayo kwa kiasi fulani ilimfanya Mane asiwe sawa, na ndiyo inatajwa pia ni sababu iliyochagiza zaidi Sadio Mane kuwa na hasira ya kupitiliza na hata kumpiga Leroy Sane, kitu ambacho sio cha kawaida sana kumuona Sadio Mane kufanya ugomvi huo. Baadhi ya wadau wa soka Ulaya wamewalaumu sana Bayern Munich kwa kuruhusu kitendo hicho kutokea, ikiwa walikuwa wanafahamu fika Sadio Mane alipata msiba, hivyo kwa namna yoyote ile Mane angepewa muda kidogo wa kutulia na labda wangeweza kumpa nafasi nyingine ya kuweza kutuliza majonzi yake ya msiba. Licha ya kuomba radhi mbele ya wachezaji wenzie wa Bayern Munich pamoja na Leroy Sane kufanya hivyo, amepewa adhabu ya kukosa mchezo ujao wa Bayern dhidi ya Hoffenheim, lakini pia atapigwa faini ya fedha ambazo hazikutajwa. Na jambo kubwa zaidi linalotajwa ni kwamba huenda hukumu nyingine zikachukuliwa dhidi yake, ikiwemo hata kuachana na mchezaji huyo mwishoni mwa msimu. Ikumbukwe Bayern Munich ni moja kati ya timu ambazo hazitakagi vurugu wala uvumi wowote, na hata kocha Nagelsmann aliondoshwa kwa masuala tu ya uvumi na ugomvi kwenye timu hiyo ya Bayern. Ikitokea hivyo basi huenda Sadio Mane akaondoka na labda akarejea tena Liverpool. Ulikuwa nami dimbani hapa Sayyid Mirambo, usahau kusubscribe Startup TV ili wa kwanza kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa.